Mpendwa frateri, wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, Kalumuna na Kanyanyazi, Katonda mulungi bude bona.
Obudde bwonna. Omukama mulungi era nze mbeera ateebwa.
Wazo letu, machungu yanakuwa matamu, machungu yanakuwa matamu. Naomba tuseme machungu yanakuwa matamu.
Machungu yanakuwa matamu.
Leo ni Jumapili ya 17 ya mwaka huu. Somo linalotuongoza ni somo la pili na ni mstari mmoja tu ambao nitautumia katika mahubiri yetu ya leo. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, mabaya, mazuri, ya kuhuzunisha, ya kufurahisha, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Kwa hiyo Mungu anaweza kabadilisha machungu yakawa matamu. Mambo yote anatoa mema. Yawe mazuri anatoa mema. Yawe mabaya anaweza akatoa mema. Yawe ya kuhuzunisha anaweza akatoa mema. Waya wana methali inasema, mbali Mungu ali, mbali Mungu ali tabauka. Yaani Mungu alipo hakuna ubaya. Ina maana hata kama kuna jambo linaonekana si zuri, lakini kama Mungu yupo hakuna ubaya. Kama Mungu yupo kuna mema. Yosefu aliuza utumwani Misri, ilionekana ni jambo baya. Aliuza ikaonekana ni jambo baya, lakini alikuwa anaenda mbele kinyume nyume. Mimi nikiwa naelekea mbele huku ni mbele, naweza akaenda mbele kinyume nyume. Yaani aliota ndoto wanamuinamia. Aliota ndoto yuko mtu mkubwa sana, lakini wakamweka shimoni. Anaielekea ndoto yake, lakini yuko shimoni, anaenda mbele kinyume nyume. Wakamuuza kwa Waishmaeli akawa mtumwa, lakini anaenda mbele kinyume nyume. Akawa houseboy, akafanya uyaya, anaenda mbele kinyume nyume. Akafungwa gerezani akawa mtumwa, anaenda mbele kinyume nyume. Kutoka gerezani waziri mkuu. Makofi kwa Mungu. Ngoja nikwambie, unachoonekana kwamba hapa umeisha, umefilisika, kwa Mungu unaweza ukawa unaenda mbele kinyume nyume. Wanaosema haamki, wanaosema hainuki tena, mimi leo nakwambia unaenda mbele kinyume nyume, kwa sababu Mungu anayafanya yote, anaweza akatoa mema. Daudi alipofukuzwa akaenda jangwani na Sauli, akalitumia kama jangwa, kama maandalizi ya kuwa mfalme. Bwana wetu Yesu Kristo msalabani ilionekana ameisha, lakini alikuwa anaenda mbele kinyume nyume. Ijumaa Kuu ikaonekana ameenda nyuma kabisa, mambo kwisha, lakini mambo hayajaisha mpaka Mungu aseme yameisha. Na yeye Jumapili ya Pasaka akafufuka. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo kadiri ya somo letu la Warumi sura ya 8 mstari wa 28, huo mstari naomba mkariri vizuri. Naomba tuseme Warumi sura ya 8 mstari wa 28 ni mstari wa kutia matumaini.
Warumi sura ya 8 mstari wa 28
Nina points tatu. Kwanza, Mungu anaweza akabadili akageuza machungu yakawa matamu. Kuna mtoto alikuta mama yake anatengeneza biskuti. Mama akasema, nitakupatia viungo viungo uonje. Akampatia unga. Mtoto akaonja akasema, mama hauna ladha. Akampatia siagi. Mtoto akasema, hii ni nzito mno mama. Akampa mayai mabichi. Akasema havipendezi. Naacha shimo.
Akampa chumvi kidogo, mtoto akasema mama, hii ni mbaya. Akampa baking powder, samani, akasema haiwezekani kuliwa. Mwisho akampa vanila na sukari, akasema hivi ndivyo vizuri, hivi ndivyo vizuri. Akasema mama, kwa nini unaharibu vitu vyote hivi kwa hivi vingine mchanganyiko? Mama akatabasamu. Sasa mwanangu, ukiangalia kiungo kimoja kimoja kipendezi, lakini ukivileta pote pamoja vinatengeneza biskuti. Huenda Mungu anatengeneza biskuti katika maisha yako. Wewe unaona ni chumvi ya mateso, unaona ni unga hauna ladha wa huzuni, lakini Mungu anatengeneza biskuti. Usikate tamaa. Kuna sukari ya mafanikio, lakini kuna chumvi ya machozi, kuna unga wa kawaida wa maisha ya kila siku, kuna mayai ya matarajio yetu, baking powder ya changamoto zinazotuinua, moto wa majaribu unaotukomaza. Lakini yote hayo Mungu anatengeneza biskuti. Mwambie Mungu anatengeneza biskuti. Napoleon Bonaparte alipokuwa ametekwa, ameweka kisiwa cha Mtakatifu Helena, wakasema ulikuwa mtu mkubwa sana, cheo kikubwa sana, sasa una heshima, una mamlaka. Napoleon akachukua limau akasema haya ndo maisha. Wengine wakipata limau wakionja wanasema ina ukakasi, lakini wengine wanachukua limau wanachanganya sukari wanatengeneza juisi. Mwambie jirani yako, maisha yakikupa limau tengeneza juisi. Yaani ni jambo baya, lakini toa jambo zuri, tengeneza juisi. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu, ndo Mungu ninayemhubiri leo. Kwa macho ya kibinadamu unaona Yosefu alipouza ilikuwa ni mwisho, lakini Mungu alikuwa anatengeneza mambo mazuri. Maisha yako sasa ni machungu, umepoteza kitu, lakini unaweza Mungu akayabadilisha. Ataka firo tamuinduza akati. Mwambie jirani yako, ataka firo tamuinduza akati. Mtu ambaye hajaaga dunia usimgeuze geuze na kijiti kana kwamba ni kinyesi. Hapana, ataka firo tamuinduza kati. Mwambie jirani yako mguseguse kidogo, umtengea ibega. Ataka firo tamuinduza kati. Pili, kwa Mungu kikwazo kinakuwa mlango. Naomba tuseme kwa Mungu kikwazo kinakuwa mlango.
Kwa Mungu kikwazo kinakuwa mlango.
Kile kinachokuzuia inakuwa ni njia. Tuseme kwa Kiingereza, the obstacle is the way. Mtana bakai kunanyi mgambe. Yaani wakati mwingine kizuizi ni njia. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, waliona mbele bahari ni kizuizi, lakini nyuma askari wanawafuata. Mungu akawaambia, kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15, Bwana akasema na Musa, mbona unanililia? Waambie wana wa Israeli waende mbele. Mbele kuna kizuizi, lakini kizuizi ni njia. Mbele kuna obstacle, lakini obstacle ni njia. Akasema endelea mbele. Mungu alikuwa anajua anachokifanya wakifika pale, kwamba nitaamuru fimbo hiyo itue kwenye maji na maji yatatoa njia. Mungu anajua atakachokifanya. Wewe unaona kizuizi, endelea mbele. Mwambie jirani yako endelea mbele.
Endelea mbele.
Bukoba tuna methali inasema kilizo mngore kibakitali waiba kibakio wao. Kinachomfanya mwanamwali aliye machozi akiko kwa mume mtarajiwa kiko nyumbani. Licha ya kwamba mwanamwali anaenda kuolewa analia machozi, lakini anaendelea mbele. Anaona kama kuna kizuizi, nimeacha familia, nimewacha wazazi, nimewacha wapendwa, lakini anaendelea mbele, arudi nyuma mwanamwali. Kwa sababu gani? Ana matumaini, anaenda kujenga familia, anaenda kujenga mji, anaendelea mbele. Mwambie jirani yako endelea mbele. Sasa kikwazo ni njia. Naomba umuombe Mwenyezi Mungu, huenda una kikwazo, kikwazo hicho kiwe njia uweze kutoboa. Leo hii naomba uombe kikwazo ulichonacho, kizuizi ulichonacho, hicho kizuizi kiweze kukupisha.
Pawepo na njia, iwe sala yako. Mtumishi wa Mungu Rick Warren alisema, Mungu anaweza kutumia matatizo yako kama daraja la kukufikisha kwenye kusudi lake. Yaani matatizo yanaweza kukusafirisha. Unapompika piga teke paka akadondoka kwenye bakuli ya maziwa. Teke ni daraja, teke linamsafirisha. Kuna tatizo linaweza likakusafirisha katika maisha. Tatu, kwa Mungu karaha inakuwa furaha. Naomba tuseme kwa Mungu karaha inakuwa furaha.
Kwa Mungu karaha inakuwa furaha.
Mungu hakutuahidi maisha yasiyokuwa na dhoruba, lakini alituahidi kuwa pamoja nasi katika dhoruba. Huenda kuna dhoruba unazipitia katika maisha, Mungu yuko pamoja nawe. Niamini, Mungu yuko pamoja nawe, mko pamoja katika dhoruba. Wakati mwingine Mungu anaweza akakuondolea mzigo, lakini wakati mwingine Mungu anauacha mzigo, anakupa mabega imara. Huenda una mzigo katika familia, naomba Mungu akupe mabega imara. Kuna mfalme mmoja alikuwa na desturi, wageni wakienda kwake anaonyesha michoro mbalimbali. Palikuwa na zulia moja lina mchoro mzuri limetundikwa kwenye ukuta, yaani limefumwa vizuri sana. Siku moja mtoto wake alipoenda nyuma ya zulia, akaona nyuma ni kubaya, kule vitu ndio uzi zimesukwasukwa, hazikukaa vizuri. Akasema, baba, zulia unalolionyesha watu kwa nyuma ni baya. Baba akasema, nenda mbele uone. Alipoenda mbele ni kuzuri. Ndivyo Mungu anavyofanya, anasuka mambo mabaya mabaya katika maisha. Ukiyatazama kwa nyuma unaona ni mabaya, unakata tamaa, lakini kwa mbele ni mazuri, ni mazuri. Ndivyo mambo yalivyo. Mungu bado anafanya kazi. Sisi tunaokuwa kwenye makundi ya WhatsApp, wote ambao wanakuwa kwenye makundi ya WhatsApp, unaweza ukatuma message alafu mtu anataka kujibu, unaona maneno typing, yani ana type yani bado anafanya nini? Anaandika. Na Mungu ndivyo alivyo. Unapoona shida imekuja, Mungu anaandika, anabadilisha mess inakuwa message. Yaani anabadilisha jambo baya linakuwa jambo zuri, bado anaandika. Ni ugonjwa umekuja, bado Mungu anaandika, bado ana type. Still typing. Naomba sema kwa Kiingereza, still typing. Yaani bado ana type. Usiwe na shida, bado Mungu anafanya nini? Ana type. Mwisho wa siku anaweza akatoa kitu kizuri, ukasema naam, kumbe ndivyo ulivyo, kumbe ndivyo ulivyo. Naomba tuseme Mungu, kumbe ndivyo ulivyo. Ndivyo hata katika maisha ya wakina mama. Mama mjamzito anapokaribia kujifungua ni shida kweli. Ukienda maternity ward utaona wanawake wanafanya mazoezi, wengine wanatembea kwa magoti. Ni shughuli pevu. Anataka kujifungua lakini anaumwa. Ndio maana hapa huku Bukoba wanasema mwanaume asiwe karibu mke wake anapojifungua, asiwe karibu. Maana uchungu anaokuwa nao anaweza kumtemea hata mate. Wewe ndio umeyasababisha. Lakini akijajifungua ni furaha tupu, mpaka watu wanasema waiyuka wakiraki akojo waiyuka wakiraki akaisiki unaokakuze. Nasema na mtoto huyu akue. Tena wanaweka maneno mengine, urudi hakuna miiba ushuba hiyo taba hiyo mawa. Lakini hapa anafurahi na katoto anakachumu miguu, anakabusu, anafurahi. Ndio Mungu anaweza akabadili karaha ikawa furaha. Ndivyo alivyobadili karaha ya Ijumaa Kuu ikawa furaha ya Jumapili ya Pasaka. Mimi sijui unaishi maisha gani, lakini leo nakwambia Mungu atabadili karaha zako ziwe furaha, huzuni yako iwe furaha, machungu yako yawe matamu. Mungu tunayemwabudu. Makofi kwake.
Na kijana mmoja, mwalimu mmoja alikuwa ampendi, ni mwanafunzi lakini basi umbini wanyampo mkibi, alikuwa hapendi. Hata mwalimu akipiga anakapiga kwenzi. Siku moja mapadri walikuwa wanagawa zawadi, kale katoto kakajipanga kwenye ubao, kakawa ka kwanza, kaje kapate kazawadi kakiwa ka kwanza, na wengine wakajipanga nyuma. Yule mwalimu kwa vile alikuwa akapendi katoto, alipokakuta pale akakatoa, wewe njoo toka toka, wewe sogea hapo, sogea, akapeleka nyuma ya mstari. Pale alikuwa anagawa zawadi, akaona watoto wamebanana sana, yani hana nafasi ya kugawa zawadi, wamekaribia kwenye ubao, lakini akaona nyuma bado kuna nafasi kubwa, akasema naomba mgeuke sasa, nitagawa zawadi nikianzia kule. Yule mtoto ambaye alikuwa hapendwi baada akawa wa kwanza. Napenda Mungu akupe urejesho, akurudishe kwenye nafasi yako. Ndiyo sala yangu, akupe urejesho, akurudishe kwenye nafasi yako ya kwanza. Huenda wewe ni mke wa kwanza, lakini jamaa anajaribu kuleta mke wa pili. Naomba wewe ubaki na nafasi yako, wewe ni mke wa kwanza. Wewe ni mke wa kwanza. Wewe ni mke wa kwanza. Wewe ni mke wa kwanza, ubaki na nafasi yako, nafasi yako. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu. Tumsifu Yesu Kristo.